الرحمن الرحيم. أهلا وسهلا ومرحبا بكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله القائم بحقوق الله ما ضاقت إلا وفرجها الله. أما بعد, mpenzi mtazamaji, mfuatiliaji wa channel yetu Shafaka Allahu Online TV, tukiwa katika mwendelezo wa vipindi vyetu Ahamiyatu Dua, na kama ilivyo ada tumekuwa tukieleza asrari alquran wa asrar asmaillahi alhusna, siri mbalimbali zinazohusu katika Qur'ani na siri mbalimbali zinazohusu katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ambavyo tumekuwa tukieleza huko nyuma katika darsa zilizopita, na leo tutaeleza siri ya surati al-Fatiha. Tunaeleza siri ya surati al-Fatiha ni katika siri ambazo zilizojificha. Surati al-Fatiha ni katika sura ambazo haikamiliki swala ya faradhi wala swala ya sunna isipokuwa isomwe surati al-Fatiha ndiyo iwe imekamilika swala ya faradhi au swala ya sunna. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoyapangilia mambo yake. Surati al-Fatiha imepewa majina mengi sana. Moja katika majina yake imeitwa Saba al-Mathan, moja katika majina yake imeitwa Ummul Kitab. Lakini muhimu kwetu ni kufahamu namna ya kuisoma surati al-Fatiha katika dua yako. Ima surati al-Fatiha ni sura ambayo imebeba aya 7 baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Sikiliza maneno ya Qur'an. Allah anasema alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Ni surati al-Fatiha. Sura hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza mambo kadhaa. La kwanza kabisa, baada bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu, Allah ameanza kwa kushukuru, ameanza na himdi, akiwa katika kujisifu yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillahi rabbil alamin, sifa zote njema anastahiki Mwenyezi Mungu mlezi wa ulimwengu. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Maliki yaumiddin, mfalme wa siku ya malipo. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe Mola pekee ndiye mwenye kuabudiwa, wewe ndiwe tunayekuabudu na wewe ndiwe tunayekutaka msaada. Ihdina sirata almustaqim, tuongoze katika njia iliyonyooka. Sirata alladhina an'amta alaihim, njia ya wale ambao uliowaneemesha juu yake. Ghairi almaghdubi alaihim, siyo ya wale ambao uliowakasirikia juu yao. Wala dhalin, wala siyo ya wale waliopotea. Surati al-Fatiha ukiitazama katika jumla yake ni sura ambayo ina aya 7, na sura hii katika maelekezo ya dua hii ambayo inakuelekeza utaisoma mara 7, lakini katika kila mara moja utakapoisoma ukishaikamilisha ghairil maghdubi alaihim waladdallin, umeikamilisha sura, unachotakiwa kufanya uchukue aya moja katika aya zilizomo katika sura hii uikariri kwa mara kadhaa, na aya munasaba ambayo utaisoma ni hii ifuatayo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe Mwenyezi Mungu tu ndiye tunayekuabudu na wewe tu ndiye tunayekutaka msaada. Subhanallah. Ndugu yangu mfuatiliaji ambaye unafuatilia darsa hii, haya maneno iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ndiyo yanabeba siri ya surati al-Fatiha katika darsa yetu ya leo. Kwa hivyo baada ya kuikamilisha ile idadi ya mara ya kwanza uliyosoma, ukishakamilisha utasoma Hii aya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in mara kadhaa, idadi yake ni 796. Idadi utakayosoma ni mara 796. Kwa hivyo katika hii idadi mara 796 utakayosoma, ukishakamilisha utaweka nia yako. Baada ya kuweka nia, utasoma surati al-Fatiha ya pili, na yenyewe utaikamilisha mpaka mwisho. Ukifika mwisho utaanza kuisoma hii aya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, 796. Ukimaliza utaweka nia, utarudia tena mara ya tatu, utasoma tena mara ya nne, utasoma tena mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Ukishakamilisha kuzisoma surati al-Fatiha saba, ambazo ni sura ambayo imebeba aya saba, na wewe umesoma mara saba, na katika kila mara moja katika hizi saba ukawa umesoma ile aya munasaba iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe Mola pekee ndiye tunayekuabudu na wewe Mola pekee ndiye tunayekutaka msaada. Ikisha unamwambia Mwenyezi Mungu akupe msaada juu ya jambo gani? Subhanallah. Ikiwa una haja yako yoyote, una mambo yako yoyote yaliyokuwa mazito, yaliyokuwa magumu, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala utapata sahali. Lakini usisahau mwisho kutakuwa na dua fupi ambayo utakayosoma katika kumaliza zile idadi ya surati al-Fatiha mara saba. Hii dua utaisoma kwa kukariri mara takriban tatu. Utairudia hii dua mara tatu, na hii dua kama ada tutakuelekeza hapo katika chaneli yetu. Endelea kufuatilia hapa hapa katika kipindi vyako vipendwa vya Ahamiyatu Dua katika chaneli yetu Shafaka Allahu Online TV. Alhamdulillah. Kwa hivyo kama tulivyoeleza kwamba dua yetu hii utaipata hapa hapa katika ukurasa wetu wa YouTube. Hivyo basi usiache kusubscribe ili uweze kuyapata mengi yanayojiri. Lakini vile vile kwa wale wenzetu ambao wanaotumia Facebook, basi kule kwenye page yetu unaweza ukenda ukalaiki pale ukashare na wengine ili waweze kunufaika na ujumbe huu. Kule katika Facebook tutapatikana kwa jina la Shafaka Allahu Traditional and Dua Center. Lakini wale ambao wanaotumia WhatsApp na namba za kawaida, namba zitapita hapo chini kama ambavyo itakavyoainishwa. Lakini wale wa Tanzania wenzetu wakazi wa Dar es Salaam ambao wanataka wafike katika kituo chetu, tunapatikana Kinondoni Block 41, mtaa wa Alimasi, nyumba namba 4. Shafaka Allahu Traditional and Dua Center ipo kwa ajili yako ili kuweza kukuhudumia. Baada ya kuyasema haya, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe, atupe kuelewa siri za surati al-Fatiha na atujalie kabuli za surati al-Fatiha ili maombi yetu yawe ni mustajaba. Ndugu yenu katika iman, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.